Zinarudi. Wenzako wanaona vitu vya tofauti kila itwapo leo. Unajua kuna mtu kila itwapo leo anatamani awepo kwenye ibada. Kuna vitu vya tofauti anaona vinaingia ndani. Kuna mafundisho anapokea. Lakini mwingine yaani ikifika muda wa ibada, muda wa ibada umefika, lakini Mungu mwenyewe anajua. Huna kinachokubana, njoo ibadani ili uweze kukutana na huyo Mungu ambayo muujiza wewe unautaka. Huyo Mungu ambaye anatengeneza muujiza wako, njoo useme naye. Unajua baraka nyingine zinakujaga automatic bila watu kujua. Yaani ni automatically wanasema, yaani vinakujaga tu zenyewe zenyewe tu. Haleluya. Zinakuja zenyewe tu, yani uhangaiki kwa sababu umenyoosha mapito yako, umesimama kwenye neno, yani vinakuja automatically. Wala upati shida. Lakini kuna mwingine paka ahangaikie, jasho limtoke. Hem nyoosha. Utaanza na kuwanung'unikia watu na kuwachukia watu bure. Kwa nini yeye anabarikiwa? Ana haki ya kubarikiwa kwa sababu amefuata misingi ya neno. Kwa nini asibarikiwe? Ni haki yake kubarikiwa, lakini usipoifuata misingi ya neno na kutembea katika hilo neno, huwezi kuona hizo zote. Tutaishia kukutana, Bwana Yesu asifiwe, tunaachana. Kesho tena hivyo hivyo tunakutana, tunaachana. Hutaki kukaa ndani ya Kristo, hutaki kumfuata Kristo, hutaki kujifunza kutoka kwake. Unategemea utapokea nini? Unajua kuna wengine hata hivi sasa anasema muda unaisha bwana. Maneno mengi tumeshakuja, tumeshaomba, imetosha. Inatakiwa ukiingia kanisani, ukitoka kwe kuna kitu ndani mwako kwamba kinasema na wewe. Lakini ukiona unaingia kanisani na kutoka uko kama ulivyokuja, iko shida. Haleluya. Iko shida ndani mwako. Na hiyo shida inatakiwa iondoke ili wewe uingie ndani mwa Kristo, ili Kristo atembee na wewe akifanya vitu vikubwa mpaka mataifa washangae. Lakini kwa sababu hutaki kukaa ndani, nakwambia utabaki hivyo hivyo. Hiyo ndo procedure ilivyo. Yaani ukibarikiwa ni kwa bahati. Wanasema yaani wewe mwenye neema kwamba ufuati ibada, ufuati nini, ufuati sheria zinasema nini, ufuati neno linasema nini. Hakuna. Yaani utabarikiwa kwa neema. Utaona wenzako wanasonga mbele. Utashangaa mabinti wanakuja leo wanaolewa wanakuacha. Utaona vijana wanakuja wageni wanaoa wanaenda. Baraka zako zimepotea. Na anayezipoteza ni wewe mwenyewe. Hakuna mwingine yeyote anaweza kupoteza ila ni wewe mwenyewe. Haki yako iko pale pale, lakini wewe mwenyewe ndio unachelewesha, unashindwa kufata ambacho Kristo amekuahidia. Ahadi iko pale pale, imesimama inakusubiria. Ni wewe mwenyewe. Yesu anasema nifuateni. Nifuateni mimi, ni njia ya kweli na uzima. Haya mengine yote ni ubatili mtupu. Hata ukipewa hili ulimwengu lote halikusaidii bila ya kuwa na Yesu. Bila ya kuwa na Yesu ni kazi bure. Kila kitu utakachokipokea kwako ni ubatili, yaani hakikusaidii. Utakuwa unapoteza muda. Lakini huyu Yesu anasema tu umfuate yeye. Maana kila kitu kinawezekana kwake. Hakuna linaloshindikana kwake. Ukikaa ndani yake naye akikaa ndani yako, utaona mambo ya tofauti yanafanyika kwenye maisha yako. Hata uzima unaona unatokea. Kwa sababu Yesu akikaa ndani mwako hakuna magonjwa, hakuna vita itakayosimama ndani mwako, kwa sababu yeye amekaa ndani mwako. Labda ni yale ya kawaida sana ambayo kwa ajili tu ya kukurekebisha rekebisha ili uendelee kulisonga neno. Haleluya. Na wala huwezi kujaribiwa mpaka ukaanguka. Hiyo utakuwa umejiangusha mwenyewe kwa akili zako timamu. Haleluya. Utakuwa umejiangusha mwenyewe, lakini sio Kristo amekuachilia. Waliomtumainia huwa hawaanguki ovyo. Waliomtumainia wana hakiba ya maneno ya ziada ambayo yanatembea kwenye vinywa vyao. Anapoona anataka kuanguka, anasema hapana, anakumbuka neno, Tofauti na hapo hakuna. Utakuta unasonga tu, unaenda tu, hujui uendako wala utokako hujui, unaenda mradi unaenda. Ni mtu wa namna gani? Kristo anasema mfuate yeye, mtaona mambo makubwa na msiyoyategemea. Hata wengine watashangaa utakavyobarikiwa, watashangaa utakavyoinuliwa, ni kwa sababu umeamua kutembea pamoja na yeye. Soma Mithali 3:5 3:5 hadi 6. Mithali 3:5-6.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Haleluya.
Amina.
Mtegemee Bwana kwa akili zako zote. Unajua kuna mwingine baraka anapoona zinainuka anaona kana kwamba amefanikiwa kwa akili zake. Na ndio maana ifika wakati Mungu ananyamaza mpaka ifike mwisho kabisa, kwamba umesha, yani unafika kabisa hapo kwamba sasa mimi yaani takalokuwa na liwe. Ndio Yesu anainuka pale kwa kushika mkono, kwa sababu umeshakata tamaa, umeona hakuna tena msaada. Maana angekuacha na akili zako timamu, una afya yako njema, una mali zako za kutosha, huwezi kumtumikia Bwana. Utaona kana kwamba una akili kuliko wengine hawana akili, lakini yeye anasubiri mpaka ifike mwisho. Haleluya. Anasubiri hata kama ni mgonjwa afike hatua ya mwisho kabisa, ndio yeye ajiinue pale kwa yule mtu, ili aseme yuko Mungu amenitetea. Yalishindikana haya kwa madaktari na waganga, lakini leo kwa huyu Yesu imewezekana. Haleluya. Ndiyo ilivyo. Ukifika wakati unategemea sana akili zako kwamba utafika wakati utaona kama Mungu hayupo sasa, si ndio? Lakini ukimtumainia Mungu, kila kinachotokea machoni kwako unaona huyu ni Mungu amefanya. Unapoona baraka zinainuka unaona huyu ni Mungu amefanya. Lakini ikifika wakati unasema ni kwa sababu ya mtu fulani. Umejiinua. Umejiinua kulingana na mali ulizonazo, umejiinua kwa sababu afya ulionayo, huhitaji tena kutumika, lakini umejiinua mwenyewe. Lakini ukifika wakati ukishuka, anasema tushuke ili tumtukuze Bwana aliye hai, ili tuone uweza wake ukifanya kazi katikati yetu. Na ndio maana hata leo inafika wakati nguvu za Mungu kwa watu zimeshuka, kwa sababu wengi imefika wakati yani wanajivuna. Haleluya. Wanajivuna kama yeye ni muombaji, basi kanisa linamtambua ni muombaji, anaanza kujivuna, kile kipawa kinashuka. Haleluya. Kinashuka, ile karama inashuka ambayo umepewa. Emshuka na unyenyekee, utaona muujiza wa Mungu unafanya kazi pamoja na wewe. Watu hawataamini kwa sababu unashuka, lakini usiposhuka, nakwambia mtumishi wa Mungu, hautasonga. Tushuke, yani ishushe sana. Hebu muone mwenzio kama wewe. Yaani ukimuona mwenzio muone kama vile umeona nafsi yako mwenyewe. Usiwe na manunguniko manunguniko. Na hayo ndio yanayokwamisha sana kanisa la leo. Manunguniko manunguniko haya. Huwezi kuona miujiza ya Mungu inatendeka kwenye makanisa. Makanisa kama ni kanisa kama unakuta limeshatawanyika na makundi karibia matatu. Unategemea muujiza upi utokee ndani ya kanisa hilo? Kuna muujiza utakayotokea hapo? Hakuna. Tayari kanisa lenyewe limeshajitenga kwanza lenyewe, makundi makundi. Muujiza upi utaupokea? Ni ngumu. Hiyo ni neema tu ya kipekee itokee. Lakini kanisa la leo linatakiwa liwe kitu kimoja. Ikifika wakati wa kuomba, kanisa zima linashuka mbele za Mungu, linabubujika. Ndipo utakapoona mkono wa Bwana unasimama kwenye kanisa hilo. Ndipo utakapoona mambo ya kanisa yanaenda kivizuri zaidi zaidi na zaidi. Lakini kanisa limejitenga, kanisa lina makundi. Leo hii Yesu Kristo akirudi hivyo utakuwa wapi? Ndivyo mafundisho mnayo yalivyo leo. Yamkini hata leo asubuhi unataka kumsengenya mwenzio. Umemsema asubuhi tu ya leo na umekuja kanisani na upo kanisani na umemsema.
Na umetulia, unaenda mbinguni kwa Baba. Haleluya! Unakwenda mbinguni kwa Baba, umetulia. Wewe ndio msemaji mkubwa. Kanisa haliko hivyo. Ifike wakati mwaka huu kila mmoja abadilike, ili mpaka tunapokwenda huko mbele, ifike wakati kanisa, ifike wakati kila mmoja awe na nguvu ya Mungu ya kipekee, na tuone matendo makuu ya Mungu yanatendeka. Ndilo kanisa linalotaka, linataka vitu kama hivyo. Leo hii inafika wakati yani mpaka ibada inaisha, mtu arudi nyumbani mweupe kabisa, hana kila kitu. Hivi inakuwaje? Inaumiza, mbaya, haipendezi. Kanisa la Mungu haliendi hivyo. Kanisa la Mungu halitakuwa kwa design hiyo. Unategemea tufike wapi? Mungu atusaidie kwa lipi? Mtu anaona ibada bora ishe, anaona kanisani naenda kwa bahati mbaya. Nakwambia hivi, tukibadilika humu ndani, yaani kila mmoja abebe, ambebee mwenzie, mbebee mzigo, yani muombee mwenzio, jiombee, kila mmoja atampenda mwenzie. Na ndiyo Kristo anataka hayo. Kila mmoja atampenda mwenzie kwa sehemu yake. Hautaona mwenzako anateseka ukafurahi. Hautaona mwenzako anauguliwa ukafurahi. Kwa sababu na Yesu utaona ni heri nikamtembelee nimuone. Unajua kuna baraka nyingine zinakujaga bila wewe kujua. Kwa hayo tu mambo madogo madogo, hebu jitoe kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Unapoona nafasi yako inakuruhusu, hebu fanya hivyo ili uone baraka za Mungu, ili uone mkono wa Bwana ukifanya kazi. Acha vile vya kulilia kila kitu unataka uvute cha kwako, kila kitu cha kwangu. Mama tumpe labda huyu kitu fulani, cha kwangu. No. Nyumba ya namna hiyo haina maendeleo. Nyumba ya namna hiyo haina baraka. Huwezi kuona muujiza wa Mungu ukifanya kazi kwenye familia hiyo. Maana yeye yupo kwa ajili ya kutusaidia. Na ndio maana yeye akatupenda. Basi kama Mungu alitupenda, na sisi tupendane. Kanisa la Mungu tupendane, tusonge mbele. Kwa nini iwe kwamba mimi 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 mimi? Sisi kanisa letu sisi tunahitaji hii kitu fulani sisi. Tuache majivuno, tuache kujiinua, jishushe mbele za Mungu, jishushe. Kwani hapo unategemea utaishi miaka mingapi? Utaishi miaka mingapi? Una ahadi na Mungu utakaa miaka mingapi? Hujui. Hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo hayo yote Mungu anayajua. Kama hujui kesho yako ni kesho yako, basi tengeneza maisha yako yawe mazuri, ili Mungu afike wakati akuinue kwa wakati wake, wala isi vinginevyo. Soma Marko 9:23 inasemaje?
Marko sura ya 9 na ule mstari wa 23. Biblia inasema katika Marko sura ya 9 mstari wa 23, Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini.
Hiyo ni 9:23 inaendelea. 23 tu, mstari mmoja.
Naam, nitarudia 9:23 Marko. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Unamshangaa wewe? Akamwambia, ukiweza. Hebu soma vizuri. Hebu soma Biblia yako inasemaje?
Hapa Biblia yangu inasema hivi. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Amina. Ndio hivyo tu. Ukiweza yote yanawezekana.